Shalom shalom hapo studio. Naitwa Emmanuel Pagi. Anasema tunafahamu kuwa kitabu cha Warumi kiliandikwa na Mtume Paulo. Inakuwaje tena ukisoma hiyo hiyo Warumi 16 mstari wa 22 inasema
Tertio.
Mimi Tertio niliandika waraka huu na wasalimu katika Bwana. Inakuwaje tena ajitokeze mwandishi mwingine anajitambulisha akidai yeye ndiye aliyeandika huu waraka wa Warumi? Je, ni wa Paulo au wa Tertio? Au ilikuwa nickname? Tujue saa.
Yes. Maswali ya kuchanganya akili
kabisa.
Hili swali sio ndugu Emmanuel tu anajiuliza, hata mimi mwenyewe katika kusoma soma kwangu vitabu, hasa kitabu hiki cha Warumi, nikavutiwa sana na maneno ya Paulo, namna utukufu wa Yesu Kristo ulivyo, kumjua Kristo ni wa namna gani, Mungu alimleta kwetu kwa ajili ya ukombozi na mambo mengi sana, kwa sababu kimeelezea mambo mengi ya utukufu sana. Lakini basi ikaja siku sasa ambayo nikakaza kaza macho juu ya aya za mwisho wa sura hiyo, macho yangu na mimi yakaangukia hapo kwenye tamko ambalo lilinifanya nijiulize kama Paulo ndiye mwandishi wa kitabu cha Warumi au ni mwingine huyo mtu aliyeandika. Maana kama alivyosema hiyo Warumi 12, amini 16, sorry, mstari wa 22, ndivyo inavyosomeka hivyo. Anasema mimi Tertio niliyeandika waraka huu na wasalimu katika Bwana. Nikasoma mstari huu na kwa kuchanganyikiwa sasa na mshangao mkubwa na mkanganyiko na mshtuko pia, kwa sababu tangu siku zote mimi najua ni Paulo ndo ameandika kitabu cha Warumi. Hata leo hii watu wanaotusikiliza wanajua aliyeandika hii kitabu cha Warumi ni Paulo. Sasa Tertio tena anatokaje? Sasa kwa muda mrefu sasa nikiwa natafakari utata huu, kwanza kwa utangulizi wa Warumi wenyewe katika Biblia unadai kwamba Paulo ndiye aliandika waraka huu, na kutoka mstari wa kwanza wa Warumi mtu angeweza karibu kusikia sauti ya Paulo inayojulikana kama maneno yaliyomiminiwa kutoka kinywani mwake hivyo katika kiwakilishi cha kwanza cha nafsi. Maana yeye mwenyewe anaanza kusema Paulo, mimi Paulo, kile kiwakilishi cha nafsi cha kwanza I, umeona, mimi Paulo. Sasa baadaye tena anakuja kugundua huyu Tertio aliandika ni nani? Sasa katika kutafuta tafuta huku na kule, kama asemavyo Mhubiri katika Mhubiri 7:27, anasema mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na lile ili kuipata jumla, nikaja kujua baadaye kuwa kumbe Tertio yeye alikuwa ni mhariri aliyeajiriwa kuandika waraka wa Warumi. Huyu Tertio siye aliyeandika kitabu cha Warumi.
Alikuwa mhariri.
Alikuwa ni mhariri. Kama Paulo alivyoamuru kuwa maneno yaandikwe kama na watu kama Tertio katika hizo siku, kwa sababu hawa waliitwa waandishi ama wahariri. Na nitaonyesha kwa sababu gani. Hii inaweza kulinganishwa na wahariri sasa wa nakala za kisasa walioajiriwa kwa sababu kuu mbili. Sasa kwa kipindi kile waliajiriwa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, walikuwa wahariri wazuri. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, mwandiko wao ulikuwa mdogo na unaosomeka, jambo ambalo lilipunguza gharama ya kununua karatasi kadhaa za ngozi za bei ghali, kwa sababu kumbuke kipindi kile hatukuwa na hii teknolojia ya makaratasi haya tulionayo leo. Maana yake karatasi zingekuwa ni ngozi za wanyama ambazo pia na zenyewe unanunua kwa bei ghali. Sasa huyu mhariri, kwa sababu yeye ndio professional yake, ili aweze kuandika sasa vizuri, ayabane maandishi vizuri, kuokoa kwa hiyo gharama hiyo, ndio sasa ikaja sasa hii ya Tertio, naye anaandika. Sasa tunapaswa kuelewa jambo muhimu kuhusu wahariri kwa habari ya mtu au watu kama Tertio. Hawakuwa na haki ya kukiuka yaliyomo kwenye ule waraka. Wanaweza kufanya masahihisho ya kisarufi na kusaidia katika kupanga herufi, lakini hawawezi kuongeza chochote chao kama vile maudhui, mtazamo, tafsiri, wazo au Jina. Waliandika yale tu walioambiwa, waliandika maneno ya mtu mwingine. Ndio huyu sasa Tertio. Lakini kati ya kazi nne Paulo ambazo Paulo alizitumia katika kuandika baadhi ya nyaraka zake, huyu Tertio pia kuna kitabu cha Wakorinto wa kwanza ni yeye mhariri.
Okay.
Kitabu cha Wagalatia ni yeye mhariri. Wakolosai ni yeye mhariri, na Wathesalonike wa pili yeye huyu Tertio ni mhariri wa hivi vitabu. Ni Tertio pekee ndiye aliyeruhusiwa sasa na Mtume Paulo kujumuisha jina lake humo ndani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mfuasi wa Kristo, hakuwa mhariri tu kama wahariri wengine ambao walikuwa na ujuzi lakini hawakuwa wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo yani wakuta mtu ndio ni mhariri, ni professional yake, lakini ndivyo hivyo. Mfano kama Biblia zetu zilikuwa zinachapishwa wapi? Sijui kama sasa hivi zinachapishwa wapi. Sasa hivi tukutaka kuna chama cha Biblia Dodoma, kiko Nairobi, nafikiri na Uganda pia. Lakini mwanzo zilikuwa zinachapishiwa China. Alafu Wachina wenyewe wanaochapisha Biblia wao hata hawamjui hata huyo Kristo. Sasa usingeweza kuwaambia hebu ingizeni na nyinyi majina yenu humo. Mkute mtu humo na mimi Xiaoping na wasalimia. Unaona? Au na mimi Shang Xing Shang na mimi nawasalimia pia.
Dr. Ma.
Usingeweza kukuta. Kwa hiyo maana yake iko hivyo. Sasa ukumbuke hawa waandishi na hawa wahariri ni watu kweli wamesoma, lakini kimsingi sasa wanatumia taaluma zao na vitu vingi. Kwa hivyo sasa niende mbele kidogo. Kitabu chochote kisicho sahihi kitheolojia na kisarufi hakiko kwenye orodha ya usomaji wa waandishi. Na hawa waandishi wana kawaida ya kudharau vitabu ambavyo misamiati na miundo ya sentensi ni rahisi sana. Kwa ndo maana ilibidi sasa mtu kama Mtume Paulo amtafute mtu ambaye ni mtaalamu, ili hata msomi yeyote atakapokuja kusoma hicho kitabu akute kimepangiliwa katika miundombinu ya nini. Maana unajua wasomi wale yani, wakuta mtu amesoma labda kitabu alafu hawasomagi kitabu kidogo hivi. Wakuta mtu ana kitabu kubwa hivi alafu anajisifia nimesoma, anavaga miwani hivi, anakuwa ameishusha kidogo kama anakuangalia hivi kidogo nje ya miwani. Hao wasomi wa namna hiyo. Kwa hiyo Mtume Paulo sasa kama msomi na yeye akaamua kutafuta msomi ambaye hiki kitabu kikienda popote lazima kisomwe na mtu yeyote. Ndio maana yake. Kwa ndo maana unaona hasa hawa ni baadhi ya maandishi fasaha kielimu na sauti, ambapo sasa wanapoingia mfano kwenye duka la vitabu huenda kutafuta vitabu vilivyochapishwa na majina makubwa, yani mchapishaji aliyechapisha ni nani, vitabu vilivyo na ganda la nje la kuvutia, vitabu vilivyopambwa na miundo ya awali. Kitabu chochote ambacho si kinene na hakina jina la ufafanuzi kutoka kwa majina ya waandishi wenye majina makubwa, manake wao hakifai. Bila kusahau wahariri wengi na waandishi wengi, kama nilivyokuambia, kwa tabia yao na kawaida ya kuvaa miwani. Vinginevyo wangeweza kuitwa wasomi tu wa kawaida au wajinga tu au wasomi wajinga. Kwa ndio wangeweza kuwa na ujuzi fulani wa maandiko na wanaweza kufafanua mambo ya Biblia katika maandishi yao. Wangeweza kuandika muhtasari wa masomo ya Biblia, vifungu vya imani na vitabu vya Kikristo zaidi, lakini kwa kweli wangeweza kuandika vitabu maarufu vya Kikristo na vilivyouzwa sana kwa karama zao na vipaji au uhodari wao wa kuandika. Wangeweza kama waandishi wengi wa tuzo leo hizi za Nobel Prizes. Unaona kuna waandishi wengi kujitengenezea jina la kawaida, lakini sifa kuu ya uandishi wao ni ukosefu wa maisha. Ndio maana ikabidi sasa Tertio aingie pale katika kuhariri hiki kitabu, kwa sababu maandishi yao yanakosa maisha. Huwezi kurudi kwao tena na tena kila mara upate matukio mapya. Yani kama vile tunavyosomaga Biblia, nimesoma mstari huo huo leo, ujumbe unahubiriwa hivi, umesomwa kesho hivi. Kwa Mungu hawezi kusema na roho yako na kukupa ukombozi kupitia maandishi yao wa watu wengine. Haijalishi jinsi walivyoandika vyema, vilivyoundwa vyema kisarufi, haijalishi maandishi yao yanafurahisha kiasi gani, wanashindwa kubadilisha maisha. Maisha yao kwa sehemu kubwa hayajavuviwa na Roho Mtakatifu na kukubaliwa na Mungu. Kwa huenda wakachapisha, ni wachapishaji wakubwa duniani au mjini ndio, lakini kwa vile havijaandikwa, kusahihishwa, kuhaririwa na kutiwa muhuri, kuchapishwa na mtu aliyevuviwa na Roho Mtakatifu, ndio maana hawa sasa Mtume Paulo yeye hakuwatumia. Alimtumia Tertio na akamruhusu kuweka kwenye hiyo Warumi 16:22, kwa sababu huyu ni mtu amevuviwa Na Na Roho Mtakatifu.
Yes.
Na yeye ndo maana sasa naye pale anasema mimi niliyeandika waraka huu.
Mm.
Maana yake kimsingi hapa ilitakiwa sasa iseme mimi niliyehariri huu waraka, lakini yeye sasa tu niliyeandika huu waraka.
Mm. Sawa.
Ndio maana sasa watu wana yes, wachanganyikiwa kuwa je, inakuwaje kuwaje.
Mm. Wanachanganyikiwa.
Mwanablogu mmoja alibainisha kwamba wakati Paulo alipoamuru kitabu cha Warumi kwa Tertio, takriban maneno zaidi ya 7,000, Tertio alilazimika kufanya makosa machache ya uandishi, ingawa alikuwa mwandishi mtaalamu kwa sababu ya kuongozwa na Roho wa Mungu na kusukumwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Yes, ilikuwa ni makosa machache sana kwa sababu aliweza kuelewa. Ni kama leo hii uchukue habari za nabii mkuu, aandike mtu ambaye hamfahamu nabii mkuu.
Mm. Mm. Mm.
Yeye kazi yake ni mhariri tu, kuna makosa mengi atayafanya.
Mm.
Ni tofauti na mtu ambaye yeye anamfahamu na ameamini katika hiyo nguvu.
Mm.
Ndivyo ilivyokuwa sasa kwa nani?
Mm. Kwa Tertio.
Kwa mtume Paulo ambaye alimwamini Tertio.
Mm.
Lakini niseme hivi, watu wengi hususan manabii pia nao walikuwa na waandishi waliokuwa wanaandika. Kwa mfano tunaona hata Yesu Kristo mwenyewe hatuna rekodi popote ya historia yoyote kuwa amewahi kuandika kitabu chochote.
Ndiyo.
Yesu Kristo hajawahi kuandika kitabu hata kimoja katika rekodi ya Biblia na historia, kwa sababu hao walioandika ni waandishi wengine ndio wameandika habari zake.
Mm.
Ukimwacha Yesu Kristo, Yeremia pia naye yeye, mtu mwingine leo ukimuuliza kitabu cha Yeremia nani ameandika, mtu atakwambia ni Yeremia ameandika.
Mm.
Lakini Yeremia sio yeye ameandika hicho kitabu.
Mm.
Kulikuwa na mwandishi ambaye yeye Yeremia anatamka yale maneno, mwandishi yeye anaandika, anatamka yeye anaandika, ndio kikaja kupatikana hasa kitabu cha Yeremia. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Yeremia sio Yeremia, alikuwa na mwandishi wake. Na hili labda tuliangalie ili tuwape watu uhakika wa tunachokiongea, sije ikawa ni maneno matupu tu.
Sawa. Mm. Ndiyo.
Yeremia 36 mstari wa 4.
Mhm.
Yeremia 36 mstari wa 4. Maana huyu alikuwa ni mwandishi kabisa wa nabii Yeremia.
Sawa.
Ehe.
Anasema hivi, kisha Yeremia akamuita Baruku mwana wa Neria, naye Baruku akaandika katika gombo la chuo maneno yote ya Bwana yaliyotoka kinywani mwa Yeremia ambayo Bwana amemwambia.
Ndiyo. Mhm. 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 Ndiyo. Mhm. Sio Yeremia anaandika yeye.
Ah.
Yeye neno amepata kutoka kwa Mungu, anamuita Baruku. Ambia Bwana amesema hivi na hivi, kwa ni kazi ya Baruku.
Mm.
Hiyo ndio kazi yake kuandika. Haimaanishi kuwa Yeremia hakuwa msomi. Hapana, alikuwa ni msomi tu, amesoma vizuri kabisa.
Mm-mm. Yes.
Lakini yeye hakufanya nini? Hakuandika.
Mm.
Na hiyo hiyo sura ya 36, twende mstari wa 32.
Mhm.
Mstari wa 32.
Inasema hivi, ndipo Yeremia akatoa gombo lingine akampa Baruku mwandishi mwana wa Neria, naye akayaandika maneno yote yaliyotoka katika kinywa cha Yeremia ya kitabu kile alichokiteketeza Yoyakimu mfalme wa Yuda katika moto, tena maneno mengi zaidi kama yale yakatiwa ndani yake.
Ehe. Yes. Mhm. Mm. Ndiyo. Mm. Mhm. Yehoyakimu. Mhm. Mm. Mm. Kwa sababu alimuita mara ya kwanza, maana ule mstari wa 4 tuliosoma ndio aliokuwa amemuita mwandishi, akaandika raundi 1 hiyo.
Mm. Akaandika raundi 1.
Alafu haya maneno aliyoyaandika yanatakiwa yapelekwe kwa mfalme Yehoyakimu.
Mm.
Lakini huyu mfalme kichwa ndio hivyo tena, kichwa kibovu.
Ele mweli kileo akiwafai wafalme
Nafikiri naye alikuwa anatumia kileo.
cha staili yake
Kwa sababu akaambiwa.
eh.
Sasa wakakuta mfalme yuko hivi anaota moto na wapambe wake.
Eh.
Wakasema maneno yametoka kwa nabii wa Mungu.
Eh.
Haya hapa. Akaambia hebu someni huo waraka. Wakausoma ule waraka.
Eh.
Wameusoma, akauchukua ule waraka, akauchana, akautupia motoni. Wale walioko pembeni hapa wanatetemeka. Kwa sababu nabii wa Mungu akiongea unadharauje?
Mm. Mm.
Unadharau vipi maneno haya, huu ujumbe aliyokutumia nabii wa Mungu? Yeye amedharau, akauchana ule waraka akautupia motoni.
Mm.
Baruku mwandishi akarudisha ripoti kwa nani? Kwa Yeremia nabii, kuwa mfalme amechana ule waraka.
Kwa Yeremia.
Akaambia, basi hamna shida, kwa sababu amechana, haya anza kuandika tena. Akaanza tena kumwambia andika hivi, andika hivi, andika hivi. Ko akaandika. Ndio huu mstari wa 36 unaona anasema ndipo Yeremia akatoa gombo lingine akampa Baruku mwandishi mwana wa Neria aanze kuyaandika yale maneno.
Mm.
Kwa akaandika kwa namna hiyo.
Kwa hiyo plain paper ilikuwa inaitwa gombo.
Yes. Gombo la chuo.
Oh.
Yes.
Yeah, sasa hili ilikuwa inaitwa gombo, lakini sasa likishaandikwa yale maneno ndio linaitwa gombo la chuo.
Gombo la chuo.
Manake tayari chuo kimeingizwa mle ndani.
Sawa sawa.
Chuo kutoka kwa nabii mkuu. Na watu wengine wanasema, baba, sikia chuo kikuu cha manabii imeandikwa wapi? Kasome vizuri wewe mwenyewe Biblia.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo ilikuwa inaitwaga gombo. Sasa inaitwa scroll.
Yes.
Lakini inaitwa gombo. Sasa tukirudi kwa Paulo, kama ambavyo tuliona siku ile tukiwa tunajibu swali la kuwa kwa nini kuwa Paulo anaaminika alikuwa na udhaifu wa macho. Ndio maana pale kwenye kitabu cha Wagalatia anasema kuwa mlitamani nyinyi Wagalatia mngenipa macho yenu kwa sababu ya hicho kitu. Kwa hiyo jambo lingine lililomfanya Paulo awe na mwandishi Tertio, kwa sababu Paulo asingeweza yeye mwenyewe kwa sababu ya macho, na hivyo alikuwa ni mtu anaona, lakini ni kwa uhafifu wa macho. Yes, ndio maana siku ile tukatoa ushahidi mwingine kuwa hata siku ile Paulo amemwambia kuhani kuwa wewe ni kaburi lililopakwa chokaa. Alipigwa kofi moja hilo. Ambia, kwa nini mnanipiga sana mtukana kuhani? Akasema, oh, ndugu zangu sikujua. Maana ningejua Biblia inasema nini, maandiko yanasema usimtukane mkuu wa watu wako.
Mkuu wa watu wako.
Kwa sababu mojawapo ni kuwa kuhani alikuwa yuko mbali.
Yes.
Kwa sababu ya uhafifu wa macho kuona, hakumuona vizuri kama ni kuhani.
Sawa.
Kwa ndivyo. Kwa na yeye pia sasa manake gharama ingetumika kubwa zaidi kuandika sasa haya magombo.
Yes.
Kwa sababu sasa manake angeandika kwa maandishi makubwa.
Makubwa.
Ndio maana sehemu nyingine anasema ni kwa herufi kubwa nimewaandikia. Yes, kwa manake iko. Kwa hiyo kitabu cha Warumi mwandishi ni Mtume Paulo. Ila mhariri ni Tertio. Sasa kuandika walivyokuwa wanaandika zamani sio kama leo, kama unaandika unampa mtu kitabu mhariri akahariri. Unaweza ukakaa hapo unamsikiliza nakwambia andika hivi, kama Baruku tulivyoona. Maana yeye alipochukua gombo lile gombo akampa Baruku, Baruku aanza kuandika, alafu akaanza kuongea yale maneno sasa. Kuwa haya, andika hivi, Bwana asema Yerusalemu itachukuliwa utumwani. Baruku anaandika miaka 70, Baruku anaandika ili isichukuliwe mnatakiwa mjisubmit kwa Nebukadneza. Baruku anaandika. Kwa hiyo ndio anahariri hivyo yani, kwa maana yake ikawe. Kwa ndio maana sasa Tertio anayeonekana huyu alikuwa ni mhariri, hakuwa mwandishi wa kitabu cha Warumi. Mwandishi wa kitabu cha Warumi bado anabaki kuwa ni Mtume Paulo.
Sawa sawa.
Yeah.